Nataka nifahamu Zuchu Baby, Mama Samia rais wetu akikualika, ni zawadi gani ambayo utampelekea Mama Samia rais wa Tanzania?
Rais wa Tanzania.
Akisema nataka nikutane na Zuchu Baby aje Ikulu, wewe utampelekea zawadi gani kutoka nyumbani kwamba hii nimefunga nikampelekee rais?
Rais mimi nitampelekea zawadi.
Mtajie, atasikia. Hata kama ni pipi utafunga nini, wewe taja tu.
Pipi.
Alafu unaonekana Zuchu Baby unakula pipi na mapengo eh?
Hapana, si pipi.
Fanya tuone. Eh? Aya, utampelekea zawadi gani rais?
Rais,
Mama Samia.
kabla ya kumpa zawadi, kwanza nitampongeza na wananchi wake. Baada hapo ndo nitampa zawadi.
Okay, basi mimi nataka iwe kama surprise. Mwimbie nyimbo yoyote Mama Samia kwamba yeye akisikia kwamba hii ndio nyimbo Zuchu Baby akija ataniimbia.
Nyimbo ya Mama Samia.
Nyimbo yoyote ambayo ukikutana na Mama Samia utamuimbia.
Muziki sasa si mashairi, mapenzi sasa na fili, mistari ya mapenzi shwari, mavila bwana tilali. Ima wewe elmisha, otopatata baiskeli.
Haya, inatosha. Wapenzi watazamaji wa Mpalla Update, hii ni nyimbo ambayo Zuchu Baby amesema akikutana Mama Samia hatamwimbia, lakini mpaka saizi amegoma kutuambia zawadi ambayo atampelekea. Huenda itakuwa ni surprise ambayo Zuchu akikutana na rais wetu Mama Samia hatampelekea. Zuchu, una mdogo wako?
Ndio.
Unaye? Unampigaga, unamfinya finya, unaonekana mchokozi.
Hapana. Hapana.
Mbona mama ameniambia kwamba Zuchu Baby mpigaga mdogo wake
Sio kama mimi napenda kumpiga, lakini yeye ndo amezidi uko nanilii.
utundu.
Utundu.
Kwa hiyo unampa adabu kidogo.
Ili ajielewe, ili siku nyingine asirudie tena. Sio kama kila siku nampigaga tu. Sio kila siku. Siku moja moja tu basi.
Okay, Zuchu, unapokuwa nyumbani uko na baba, uko na mama, unawachekeshaga ama unawachekesha tu watu ambao wanakufuatilia kwenye mitandao ya kijamii? Baba na mama huwa unawachekesha?
Ndio nachekesha. Sasa kuna siku niwachekesha. Na nile niwachekesha. Na nilie. Nikamwambia kuna siku na niliwachekesha kitu fulani hivi. Siku mimi nilikwenda shuleni. Sasa muda kurudi, sasa siku ndo nimerudi nyumbani, nikamwambia mama, kwani mimi siku gani nitang'oka jino? Akaniambia bwana akili, akacheka, watu wakacheka. Kwani unataka uone jino ling'oka? Akaambia wakacheka.
Okay. Sasa Zuchu, nataka nifahamu wewe una miaka mingapi Zuchu Baby?
Mimi na miaka
Miaka yako unaifikiria? Una miaka mingapi? Una miaka 20 wewe.
5. 20. Ningekuwa na miaka 20 ningekuwa nishakufikia wewe.
Wewe una miaka mingapi?
Mimi na miaka 5.
Miaka 5. Okay. Zuchu, nataka nifahamu ratiba yako. Shuleni unaendaga saa ngapi?
Shuleni mimi naendaga saa 1 kasoro.
Saa 1 kasoro. Na unarudi saa ngapi?
Saa 10 kasoro.
Saa 10 kasoro. Okay, shuleni kwenu mnasoma masomo mangapi?
Sisi tunasoma masomo mangapi?
Ya hesabu tuone.
Ya hesabu.
Ya hesabu kwa vidole. Okay, nakusaidia la kwanza hesabu.
La kwanza jumlisha, siku
Hiyo hesabu hiyo English la pili. Lingine?
ya pili unataka nikuchekeshe?
Chekeshe.
Ya pili take away.
Take away. Ndio somo gani hiyo?
Kutoa.
Ah, kutoa nyie kwenu mnaita take away. Okay. Rafiki yako ni nani ambaye ukiendaga shuleni unaongeaga naye sana?
Anaitwa rafiki yangu.
Rafiki yako.
Rafiki yangu wa shule naompenda.
Nampenda sana yule ambaye ukifika tu shule unajua lazima nikamtafute, mnakaa naye dawati moja, mnakunywa uji pamoja nyinyi, kengele kigonga tu mnasahau madaftari darasani.
Rafiki yangu anaitwa Ailat.
Ailat. Okay, sasa turudi kwa mdada ambaye unampenda Zuchu Baby. Najua unatamani kukutana naye, unatamani kukutana na wajina wako. Nataka nifahamu pia ni zawadi gani ambayo utampelekea siku kukutana naye wajina wako. Ni zawadi gani ambayo utampa?
Zawadi nitampa Zuchu. Inanichekesha sana.
Tutajie na si huenda tutacheka.
Nitampa zawadi. Sio pipi.
Sijasema pipi.
Sio kama muda ule. Masamia utampa pipi. Nitampa zawadi.
Au naye utamwimbia
Na yeye nitamwimbia nyimbo yake.
nyimbo gani hiyo?
Nisamee.
Unaifahamu kweli kuimba? Unanidanganya. Mbona baba amesema nyimbo ya Nisamee huwezi kuimba?
Naweza lakini.
Hebu muimbie kidogo ili baba ajue kwamba wewe kweli unajua kuimba nyimbo ya Nisamee ya Zuchu.
Kukuhini kusokwisha umeangukia pemani. Roho yani dadalika kashamtoka shetwani. Nimeumbiwa makosa mwanadamu na mimi. Moyo umekunja nita tumekumisi jamani. Ngumu safari nifanye njiani ushukie. Ukakosa siti miliki gari lako mwenyewe. Ukajivika mashati nikajiona mindomie. Kweli mbaya lisina wema kosie. Nisamee.
Zuchu Baby, hizi nyimbo anakufundishaga nani?
Baba.
Anakufundisha baba. Na lini utaenda sasa kuigiza vituko vyako? Watu wanalalamika, mbona tuoni comedy za Zuchu? Lini unaenda kuigiza?
Rini.
Lini utaingia location kuandalia mashabiki wako comedy ili wafurahie vituko vyako?
Meme nitendaga
Au umepumzika kuigiza?
sipunzika, lakini sijapumzika kupumzika, sijapumzika. Nitaenda
Kesho, kesho kutwa.
kesho.
Okay. Bana, tumepiga story nyingi sana hapa na Zuchu Baby. I hope utakuwa umeenjoy. Ni interview fupi lakini ina details zote ambazo zinamhusu Zuchu kwa haya mahojiano mafupi ambayo tumeyafanya, japo ana umri wa miaka 5, lakini umefahamu jinsi gani ambavyo amekuwa na uwezo wa kujibu maswali, umefahamu jinsi gani ambavyo amekuwa na uwezo wa kujieleza, na huu ni Zuchu, ana uwezo mkubwa wa kukalili mashairi, lakini pia umefahamu jinsi ambavyo amekuwa akizungumza mbele ya kamera bila uoga, na ni mwigizaji pia, ana comedy zake ambazo ukiingia YouTube unaweza ukazipata. Unawaambia nini mashabiki zako ambao wanakutazama na Watanzania kiujumla, tukiwa tunaelekea kumaliza maliza? Unawaambia nini mashabiki zako Zuchu Baby?
Mashabiki zangu nitawaambia
Support, wakutumie hela ya pipi, unawaambia nini?
wanisapoti.
Wasikutumie hela ya pipi,
Ela pesa pipi.
utaoza meno.
Mimi sitaki pipi. Pipi anakula mtoto. Sasa mimi sio mtoto.
Wewe mtoto, ndio nimekwambia una miaka 20, umesema mtoto na miaka 5. Sasa nasema wewe sio mtoto.
Lakini kuna mtoto mwingine pia ana miaka 4 labda tuseme.
Okay bana, ni interview fupi tumepiga story na Zuchu Baby. Hatuna muda mrefu sana kuzungumza na Yop, utakuwa umeenjoy kwa haya machache ambayo tumezungumza na Zuchu Baby. Sisi hatuna ziada, tuna sign out mpaka wakati mwingine, chao.